Wapendwa katika Kristo, kumbe mitume pia walikuwa wanadhania kwamba utuongezee imani, kwamba utuongezee ili tupate mafanikio fulani, tupate magari labda, tupate punda, tupate farasi, tupate shekeli, tupate mikate. Yesu akasema nyinyi hata imani yenyewe, hata imani ambayo mnadhani kwamba mpo nayo, hamna imani nyinyi. Mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeweza kufanya mambo makubwa kabisa. Maana yake nini? Mtazamo wa imani waliokuwa naye mitume na mtazamo wa imani halisi ambayo yuko nayo Yesu Kristo ni tofauti. Mtazamo wa imani ambao alikuwa naye mitume ni mafanikio, ni mafanikio. Na ndio maana mitume akasema siku fulani hivi, Yesu wewe ukifa sisi unatuachejea cheje? Akafika mama yao wale mitume, naomba Yesu ukifa mwanangu mmoja akae kulia mwingine kushoto. Walikuwa wanadhani kwamba imani ni kuwa na vitu, imani ni kuwa na mafanikio. Lakini kumbe Yesu anatuambia kwamba imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo maana ya imani. Ni kuwa na uhakika wa kupata uzima wa milele. Imani ni kuwa na uhakika wa kupata uzima wa nini jamani? Wa milele. Hiyo ndiyo imani. Imani ni kujisalimisha kabisa mwili na roho katika mikono salama ya Mungu. Hiyo ndiyo imani. Imani ni moyo wako wewe, moyo wako uwe, roho yako hiyo kuwa na msimamo thabiti wa kumwamini Mungu. Yesu anasema tuwe na imani ya namna hiyo. Tuachane na imani ya kuwa na vitu. Sio hivyo. Wapendwa katika Kristo, tukienda upande wa mitume walidhani kwamba imani pengine itakuwa ni kama dawa ya mapambano. Kwa imani ya kujitosa, neno la Mungu linatuambia kwamba tunaweza kushinda mashaka, magonjwa, hata matatizo ya kiuchumi. Ndugu yangu katika Kristo, anachotaka Yesu kwetu sisi wafuasi wake ni imani kiasi kidogo tu, imani kiasi kidogo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi zamani nilipomaliza form 6 miaka 2006 sikuwa na imani. Nilikuwa nataka niende upadri, lakini nilikuwa nafanya kwa hesabu za kibinadamu. Kwa sasa naenda upadri, nikifukuzwa nikawa nasema kwamba mfano naenda upadri nasoma miaka 6, alafu nafukuzwa mwaka wa 7, ili hali wenzangu wameenda chuo kikuu, mimi nafukuzwa mwaka wa 7, alafu narudi nyumbani wenzangu wamesha, nitakuwa nini hapo? Si hasara yenyewe, si nitapata hasara ya miaka. Ni kukosa nini? Imani. Nikamwambia frate mmoja, akasema hapana, katika upadri hatufanye ni imani. Akasema upadri ni safari ya nini? Ya imani. Wewe funga macho, jikabidhi katika mikono ya Yesu, mwambie Yesu, nataka kuwa padri. Usiangalie wenzako wanafanya nini, usiangalie wenzako wanaenda chuo kikuu, angalia wewe na Yesu wako. Jiangalie wewe na Yesu wako. Hiyo ndio imani. Basi mwanzo nikaanza hivyo, nilikuwa siamini amini, lakini baadaye nikaamua kusema Yesu, mimi ni wako, nitendee unavyotaka wewe. Ukitaka niwe padri niwe, kama hutaki basi, lakini mimi ni wako. Naomba Yesu niwe padri. Toka pale nikafunga masikio, sikusikiliza wengine wameenda wapi, wameenda China, nikafunga masikio. Nikashangaa ghafla wanaotarajia kupata daraja takatifu ya upadri mmoja wapo ni Mario Luoga. Unaona imani eh? Imani ni nini? Imani ni pale ambapo wewe unamuoa mke wako, unamuamini mke wako, unamwamini kama mke wangu huyu namwamini, hana lolote tofauti, hana lolote tofauti. Unamkabidhi familia, unajua anafanya kazi, Mungu ananilindia mke wangu. Hiyo ndiyo imani.
Hiyo ndio imani. Sasa uanze piga piga mahesabu. Ah, mke wangu huyu nayemuoa akifa nitazikaje? Asipozaa watoto itakuwaje kuwaje? Unaona kukosa imani huko. Akifa itakuwaje kuwaje? Asipozaa watoto, akipata saratani ya matiti inakuwaje? Akipata kichaa inakuwaje? Unaona maswali haya ni maswali ya kukosa nini? Imani. Mwanamke unaona ambaye hana imani anaanza, hivi mimi niolewe na huyu mkaka, niolewe na huyu mkaka, kama kwa mfano kama azalishi, maana nitakuwa sina watoto, labda pengine hivi na hivi. Unaona ni vijiswali visivyokuwa na nini? Na imani. Mwenye imani amempata mchumba, anasema Mungu, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, najikabidhi kwako mwili na roho. Asante kwa kunipa zawadi ya mwanaume huyu, naolewa naye. Kama tutapata watoto asante, kama tutakosa asante, kama atakufa asante, kama ataishi asante, kama tutakuwa na mafanikio asante Mungu, kama hatuna mafanikio asante Mungu. Hiyo ndiyo imani. Mmenielewa jamani?
Ndio.
Hiyo ndiyo nini? Imani. Unajikabidhi kwa Mungu. Asiye na imani anaanza maswali maswali. Hivi Yesu, tunakufuata wewe, tutapata faida gani? Kule wenzetu wanafanya mambo yao, wanavua samaki, tutapata faida gani? Imani sio swala la kupata mafanikio ya kifedha, hapana. Imani ni kujisalimisha, kusalimisha maisha yako katika mikono salama ya Mungu. Hiyo ndio maana ya imani. Mmenipata eh?
Ndio.
Mwenye imani hapaswi kukata tamaa. Mwenye imani hapaswi kukata tamaa. Mwenye imani hakati tamaa. Sisi mnanielewa pendo? Mwenye imani hakati tamaa. Mwenye imani anafanya sehemu yake, sehemu nyingine anamwachia Mungu. Mwenye imani inawezekana pengine yupo anafanya kazi yake pale, anauguza mgonjwa hospitalini, mgonjwa hata haeleweki kama atapona. Mwenye imani anasema kwamba Mungu, nakuamini wewe utatenda. Kama mgonjwa wangu anakufa ni faida kwako Kristu. Kama mgonjwa wangu anaishi ni kwa nguvu za wewe Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kuna bwana mmoja mimi nampenda sana, Mandonga. Mnamfahamu Mandonga? Mandonga ana imani. Mandonga anasema kwa yeye Mandonga akipigwa ni sawa na amepiga, na akipiga ni sawa na amepiga. Si ndio msemo wake huo? Mandonga ndio anasema hivyo. Mandonga anasema Mandonga kazi moja, Mandonga nini? Mtu kazi. Anasema kwamba mimi naenda kwenye pambano, mimi nikipigwa ni sawa na nimepiga, nikipigwa sana nimepiga, na nikipiga sawa na nimepiga. Hiyo ndiyo imani. Hiyo ndiyo nini? Imani. Na Paulo anasemaje? Paulo anasema kwamba mimi kwangu kuishi, anaishi kwa ajili ya Kristo, lakini nikifa pia ni faida kwa Kristo. Unaona? Kwa hiyo kwa Paulo kwamba akiishi kama anaishi poa tu, kama anakufa naye freshi. Hiyo ndio imani hiyo. Unamwona Paulo unaona imani ya Paulo? Umeiona eh? Anasema kwangu mimi Paulo kuishi ni nini? Ni Kristo. Na kufa ni nini? Faida. Hasa mtu